Ni Jumamosi asubuhi. Eric Muhawenimana anashiriki katika mchezo wa tennis ya mtaani. Amekuwa akicheza tennis ya mtaani katika mji mkuu wa Rwanda, Kigali, tangu mchezo huo ulipoanzishwa mwaka jana. Katika siku zisizo na magari kama hivi leo, mamlaka za eneo hilo hugeuza mitaa ya Kigali kuwa viwanja vidogo vya tennis ambapo vijana wengi pamoja na wazee hucheza mchezo huo.
Minisitiri ahangaha wa
Mwanzoni ilikuwa ngumu sana kwetu kwa sababu hatukuwa tunajua sheria za uchezaji. Inaeleweka kuwa kitu kipya kinamtia mtu changamoto kwa namna moja au nyingine. Tulihitaji kujifunza kwanza jinsi ya kucheza.
ibintu mbega ku buryo ni umukino ugenda uhuza abantu bagiye batandukanye.
Yeye ni mmoja kati ya Wanyarwanda wengi walioupokea mchezo huo mpya ambao umechochewa na ushirikiano na serikali ya Barbados baada ya ziara rasmi mwezi Novemba. Viwanja vidogo vinamaanisha kuwa wachezaji lazima wafanye haraka ili kupiga mpira kutoka kwa wapinzani wao.
Buri wese ntabwo tuba tuziranye, ariko
Kama tulikuwa tunacheza na waziri hapa leo. Leo nina bahati, nimekuwa nikicheza na waziri nchini Rwanda. Ni aina ya mchezo ambao unaweza kukusaidia kuungana na watu aina mbali mbali. Kama nilivyosema, mchezo huu unavutia zaidi. Kucheza naye sio jambo la kawaida, ni kitu maalum.
bamvuyemo ngahita mpereza undi muntu.
Oliver Tuyisenge anafurahia mchezo wa kawaida wa tennis ambao bado ni maarufu nchini humo. Ingawa ana hamu ya kujua kuhusu tennis ya mitaani, viwanja vya kawaida ndio mahali anakotumia muda wake wa usiku wa siku za Jumamosi.
This helped me to collaborate with my friends, you see, my friend, and we enjoy.
Hii inanisaidia kushirikiana na rafiki zangu. Kwa kuwa ni wikendi, baada ya mchezo huu tunashirikiana kila kitu.
Since it's the weekend, after this sport, we are going to share something.
Huu ndio mchezo ninaoupenda.
But this is my very, very, very favorite sport. Okay, now let's pray.